For the public consumption. Gentleman is here.
Ilikuwa pale ambapo kwa hapa Afrika zinapoachiwa top 10 ya wasanii wa kike ambao wamekimbiza kwa kuwa na subscribers wengi upande wa YouTube. Diana Marua kutokea Afrika Mashariki nchini Kenya alikuwa akiliwakilisha taifa hilo kwa kuwa na idadi kubwa sana subscribers, licha kuwa alikuwa hit million subscribers. And for now positive story kumhusu mrembo huyu ni kuwa ameandika historia ya kuwa msanii ama star wa kike kutokea 254 nchini Kenya kufikisha subscribers milioni 1 upande wa mastaa wa kike. Na sio hivyo tu, ameingia kwenye listi ya wasanii wachache kwenye mjumuisho ni kati ya wasanii wa kike na wa kiume kwa nchini Kenya ambao wana subscribers zaidi ya milioni 1, na hapa yupo kwenye meza moja na Wepo Bahati pamoja na Otile Brown. So kwenye 25 Diana Marua ameingia kwenye list, lakini ndiye content creator na pia msanii wa kike ambaye ana idadi hiyo kubwa ya subscribers. Ukiachana hilo, ni karibu content 600 na kitu ambazo zimeweza kumfanya kufikisha idadi hii kubwa subscribers. Na ufahamu tu ni kwa muda mrefu sana huko ndiko ambako amekuwa akiweka nguvu kubwa sana kwa kuachia maudhui mbalimbali ambayo yanamhusisha yeye na maisha yake na familia yake, ikiwemo mumeo msanii Bahati, na sometimes kuachia kazi kadhaa za kimuziki ambazo zimeweza kuwa na mileage kubwa sana licha kuwa zilishindwa kufanya vizuri kwa muda mrefu. So hii ni habari nyingine kwenye maisha ya ustaa ya Diana Marua na hatua hii kubwa sana kuzingatiwa kwenye duka la kimuziki ambalo na kuzingatiwa pakubwa kwenye duka la kimuziki na masuala ya kimaudhui. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.